Baada ya mchezo kumalizika kati ya Tanzania dhidi ya Uganda na Uganda kuibuka na ushindi wa goli 1-0, mashabiki wa Uganda ambao unaona hapo walipanga mstari kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji wao, lakini pia kuwapa shukrani kwa kile ambacho wamekifanya katika mchezo huu wa leo muhimu ambao wameipata alama tatu na kufikisha idadi ya alama 4 akiwa yuko sawa na Tanzania. Tukio hilo likaendelea baada ya wachezaji kuwa wakitoka vyumbani na kuingia kwenye basi, mashabiki walisimama na kuanza kuwapongeza huku wakiwaimbia nyimbo za nchi ya Uganda. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Emmanuel Okwi. Baada ya kufika kwa Emmanuel Okwi, Watanzania wengine ambao walikuwepo hapo katika hilo tukio walianza kumwimba Okwi, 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 Okwi na kumpa shangwe kubwa sana, kitu ambacho kilizua sintofahamu kwa baadhi ya Watanzania wengine, lakini this is the football. Hiko ndiko ambacho kimetokea katika mchezo huu kati ya Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo ambao Watanzania wengi walijaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakiamini kwamba ndio mchezo wao kwenda kuwapeleka katika mashindano ya AFCON, lakini tunasema haikuwa bahati, wamepoteza mchezo huo, lakini wanajipanga kuelekea katika mchezo mwingine ambao watacheza dhidi ya Niger hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matukio yalikuwa ni mengi sana. Kama tunavyofahamu mpira ulisimama kwa ajili ya umeme, kwa maana ya taa zilizimika uwanjani, ikapelekea tukio mpira kusimama kwa ajili ya kupisha hicho kitu. Lakini pia tunafahamu kwamba Tanzania walikuwa wengi sana mashabiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo wanapata alama tatu, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri haikuwa riziki, tunaweza tukasema hivyo. Tanzania wamepoteza mchezo huo na sasa wanajipanga katika mchezo mwingine. Kwa hiyo hilo tukio niliona hapa ni la wachezaji mashabiki wa Uganda wakiwashangilia wachezaji wao, lakini pia wakiwapongeza, huku wengine wakimsifia Emmanuel Okwi, Khalid Aucho. Wameshangiliwa sana baada ya mchezo huo kumalizika. Kama tunavyofahamu Watanzania tunaga dogo, baada ya mchezo kumalizika kila mtu alizungumza la kwake, akiona kwamba kocha amekosea, wengine kocha amefanya hivi, wengine wachezaji wamefanya hivi, wengine wachezaji wamefanya vile. Lakini yote kwa yote, sisi ni Watanzania, tunatakiwa kufanya ni kuunda nguvu yetu moja kuelekea katika michezo inayofuata ya taifa ambayo tutacheza dhidi ya Niger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia tutakuwa na mchezo dhidi ya Algeria. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya AFCON ya kukata tiketi kwenda kucheza AFCON kule nchini Ivory Coast. So mengi yamezungumzwa, mengi yametokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini yote kwa yote Tanzania amepoteza mchezo kwa goli 1-0, goli la dakika za jioni. Ni kama historia imejirudia. Wao waliwafunga Uganda, Misri kule Cairo, katika jiji la Ismailia, lakini sasa wao leo wamefungwa katika ardhi ya nyumbani, kitu ambacho ingawa Watanzania wengi hawakupenda na hawakupokea matokeo kama ambavyo wengi tumeyapokea. So far ulikuwa ni mchezo mzuri, tunajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Niger. No matter what, namna gani tumepoteza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine. Hiko ndio kitu ambacho nimekuletea kuona mashabiki wa Uganda wakimshangilia Emmanuel Okwi kwa pressure kubwa, wakimshangilia Emmanuel Okwi kwa kila kitu kile ambacho amekifanya Emmanuel Okwi. Na kama unavyofahamu, Okwi amecheza kwa historia kubwa kwenye kikosi cha Simba, lakini pia Okwi ameweka heshima kubwa sana kwenye mpira wetu, hususan kwenye ngazi ya vilabu. Wana Simba wanamfahamu Okwi, wana Yanga wanamfahamu Okwi. Alifanikiwa kupita kwenye vilabu vyote hivi viwili akiwa kama mchezaji wao na alicheza kwa mafanikio makubwa. Leo kwenye ardhi ya Tanzania wa mashabiki wajitokeza, wamemshangilia Emmanuel Okwi kama sehemu ya kumtia hamasa na kukumbuka kile ambacho amewahi kukifanya wakati ambao yuko hapa Tanzania. Uganda wanaondoka na alama tatu, Tanzania kuelekea kwa Uganda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Niger na mchezo dhidi ya Algeria.